Usiku ule haukuwa wa kawaida ndani ya nyumba yetu. Watoto walikuwa wamelala kwa shida baada ya kulia kwa muda mrefu. Mimi nilikaa pembeni ya kitanda nikiwa na mawazo mengi yaliyokuwa yananiumiza moyoni. Lakini James, yeye hakulala hata dakika moja. Alikaa sebuleni kimya kabisa. Hakulia, hakusema, hakukasirika. Alikuwa amekaa tu akitazama ukuta kana kwamba alikuwa anapanga jambo kubwa sana. Kimya chake kilinitisha zaidi kuliko hasira yake. Kulipopambazuka, nilimsikia akisimama. Alivaa nguo zake haraka, akachukua koti lake na funguo za gari. "Unaenda wapi?" Nilimuuliza kwa sauti ya wasiwasi. Akanitazama kwa macho mazito. "Naenda kumaliza hili jambo leo." Nilisimama na kumfuata. "James, tafadhali, usifanye jambo la kukutia matatizo. Tumeumia vya kutosha." Alivuta pumzi ndefu. "Tatizo si maumivu tuliyopitia. Tatizo ni kwamba mtu huyo bado yuko huru. Leo lazima mwisho ujulikane." Alitoka bila kuongeza neno. Mlango ulipofungwa, nilihisi moyo wangu ukidunda kwa nguvu. Siku nzima sikupata habari zake. Nilimpigia simu mara nyingi, haikupatikana. Kila dakika ilionekana kama saa moja. Nilienda dirishani mara kwa mara nikitazama nje kama ningeona gari lake likirudi. Watoto waliniuliza, "Baba yuko wapi?" Sikujua hata cha kuwajibu. Nilisema tu, "Atarudi." Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na hofu kubwa. Jioni ilipoanza kuingia, mlango uligongwa. Nilikimbia kuufungua. Alikuwa James, lakini si James niliyemwaga asubuhi. Nguo zake zilikuwa zimejaa vumbi, shati lake lilikuwa limechanika begani, uso wake ulikuwa umejaa jasho na macho yake yalionyesha mshtuko mkubwa. "James," nilisema kwa haraka. "Nini kimetokea?" Aliingia ndani taratibu na kukaa kwenye kochi. Hakujibu mara moja. Nilimletea maji, akanywa polepole. "Umempata?" Nilimuuliza. Akatikisa kichwa. "Ndiyo, nimempata." Moyo wangu ulianza kupiga kwa kasi. "Yuko wapi sasa?" James alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kisha akasema, "Juma si mtu wa kawaida." "Unamaanisha nini?" Akaniangalia moja kwa moja. "Juma ni ndugu yangu." Nilihisi kama dunia imesimama. "Ndugu yako?" "Ndiyo." Nilikaa chini mara moja. "Haiwezekani." James akashusha macho chini. "Baba yangu alikuwa na maisha mengine kabla hajamuoa mama yangu. Alikuwa na mwanamke mwingine na walizaa mtoto wa kwanza. Na huyo mtoto ni Juma." Nilishika kichwa kwa mshangao. "Mbona hukuwa hujui?" Nilikuwa nimesikia tetesi tu zamani, lakini sikuwahi kuamini. Leo nimeenda kwa mzee mmoja aliyemfahamu baba yangu, akanieleza kila kitu. Nilihisi mwili ukikosa nguvu. Yaani mtu aliyekuwa akitutesa, aliyekuwa akiharibu maisha yetu, alikuwa damu ya mume wangu. "Kwa nini afanye yote haya?" Nilimuuliza kwa maumivu. James alikaza taya. "Kwa sababu anaamini baba yangu aliwatelekeza wao na kutupendelea sisi." Kimya zito kilitawala ndani ya nyumba. Nilimwangalia James. Machoni pake kulikuwa na hasira, huzuni na kuchanganyikiwa kwa pamoja. "Na sasa utafanya nini?" Nilimuuliza. Alisimama polepole. "Sasa hii si vita ya polisi na jambazi tena." Akasimama sawa mbele yangu. "Ni vita ya ndugu wawili." Ghafla, gong, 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 mlango uligongwa kwa nguvu. Watoto walitoka chumbani kwa hofu. Tulitazamana. Kisha sauti nzito ikasikika nje. "James, najua umerudi. Toka nje tuongee kama familia." Nilitetemeka. Ilikuwa sauti ya Juma. James aligeuka kunitazama, kisha akaanza kutembea kuelekea mlangoni.